Uso wa Bwana aliweza kukutana na samaki ikammeza, lakini ikaenda ikamtapika to the place of assignment. You rather heed to the calling of God, heed to God's assignment. Wacha kubishana na Mungu kuhusiana na karama yako, wacha kubishana na Mungu kuhusiana na wito wako. Tii sauti tu ya Mungu, wacha sauti za wanadamu. Bwana tusamehe. Bwana, ninaomba usaidie kila mmoja ambaye ako chini ya sauti hii. Ni kwa maana Mungu unapoongea, unaongea na kusudi, unaongea na lengo. Kuna watu umewaita na wito ulio tofauti tofauti kwa ajili ya kuwa katika huduma hii. I know we are not here by accident. We are here, my Father, on God's assignment. I pray that everyone under my voice, that they should understand, they should know their calling, and they should stick to their calling. Nakataa kupotoshwa katika jina la Yesu. Ewe roho ambaye huingia kwa watu ili ukaweze kuwapotosha, hauna nafasi katika hii kanisa, katika jina la Yesu Kristo. Ninakupisha kwa jina la Yesu Kristo. Toa mikono yako kwa watu wa Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Balazosia katete la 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 bo lembrando shekatalia la bazete la ba rande kesheki la la boza oh shada la balasia la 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 boza. Asante Bwana, asante Bwana. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Sema Baba yangu, sema Baba yangu, asubuhi ya leo najua umeniumba mimi ni kazi ya mikono yako, na kuna kile ambacho umeniitia nilipookoka. Bwana, ninaomba mtu yeyote asinizuilie kufanya mapenzi yako. Nipatie roho ya kupambanua, nitenganishe na watu ambao wanaweza kunipotosha kutoka kwa mapenzi yako. Kuanzia sasa, elekeza hatua zangu, kafanya mapenzi yako, nikakuzalia matunda. Wale watu ninaowaita kwa wokovu, wale watu ninaowaelekeza wakaweze kushika njia yako, kwa maana ninajua ya kwamba Bwana, wale wanaoongoza wengine katika kutenda haki watang'aa kama nyota. Bwana, nikumbushe hayo kila wakati, ili niwe mtu wa kuelekeza wengine katika kutenda haki. Nakataa kutumika vibaya, nakataa kutumika vibaya. Shetani hautanitumia vibaya kuanzia sasa, kwa jina la Yesu. Bwana, nitie moyo nikaweze kutia moyo wengine kwa jina la Yesu Kristo, naomba na kuamini, amen. Kabla hujapiga makofi, makofi ni mazuri. Yesu alimwambia Petero, alimuuliza, je, wanipenda? Akamuuliza ya pili, akamuuliza ya tatu. Akamwambia shetani ameomba nafasi. Mwambie mtu shetani ameomba nafasi. Mwangalie mtu. Mwambie mtu shetani ameomba nafasi ili akupepete.
Shetani ameomba nafasi ili akupepete.
Unaelewa kupepeta? Ile ya hivi. Kama uteo kabisa hivi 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 po hivi po. Sio hivi. Unaelewa kupepeta? Yesu alitumia hiyo analogy ya kupepeta na uteo. Ili akupepete, mwambie shetani ameomba nafasi
Shetani ameomba nafasi ili akupepete,
ili akupepete. Mbona uangalie mtu? Ili akupepete.
ili akupepete.
Mwambie lakini ukisimama tia watu moyo.
Lakini ukisimama, tia watu moyo.
Very important. Unaweza kuketi. Unajua wakati mwingine Tunakuja tukiwa nyumba ya Mungu tukiwa rich, mimi nayo sikuwa nayo na ninashukuru. Because the spirit communicates with spirit. Fungu katika Waebrania, Hebrews chapter 12. Hebrews chapter 12. Kwa wale ambao ni wageni, ninaitwa Joseph Mulungye, naokoka Yesu ni Bwana. Nimeoa, niko na mke mmoja, na Bwana ametubariki, tumejaza dunia ile kiwango ambao Bwana ametupatia. Mwambie mtu si mashindano. Yes, umebarikiwa. Hebrews chapter 12 verse 25 to 29. Naongea kuhusu divine shaking. Divine shaking. Divine shaking. Kutikiswa kiungu. Utikiso wa kiungu. Hebrews chapter 12 verse 25 to 29. Hebrews chapter 12 verse 25 to 29. Biblia inasema hivi: angalieni msimkatae yeye anenaye, maana ikiwa hawakuokoka wale waliomkataa yeye aliyewaonya juu ya nchi, zaidi sana hatutaokoka sisi tukijiepusha na yeye atuonyaye kutoka mbinguni, ambaye sauti yake ilitetemesha nchi wakati ule. Lakini sasa ameahidi akisema, mara moja tena nitaitetemesha si nchi tu, bali na mbingu pia. Lakini neno lile mara moja tena ladhihirisha kuhamishwa vile viwezavyo kutetemeshwa, vile viwezavyo kutetemeshwa kama vitu vilivyoumbwa, vitu visivyoweza kutetemeshwa vikae. Basi kwa kuwa tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa, na muwe na neema ambayo kwa hiyo tumtolee Mungu ibada ya kumpendeza pamoja na unyenyekevu na kicho, maana Mungu wetu ni moto ulao. Wana wa Israeli wakati walipokuwa wanaagizwa na Mungu waweze kukutana na yeye kwa mlima, when Moses could go and talk to God, ule mlima ulitetemeka, nguvu za Mungu zikawa ziko mahali pale. Na katika hiyo hali uwepo wa Mungu ukawa uko mahali pale, na kukawa kuna hofu kubwa, na utukufu wa Mungu ukawa juu ya Musa, na Mungu akanena na watu. Na hapa mahali ambapo tumesoma, unaona Mungu alitetemesha nchi wakati ule, lakini sasa ameahidi akisema, mara moja tena nitatetemesha si nchi tu, bali na mbingu pia. Our God is a God of shaking. Oh, Bwana asifiwe. Our God is a God of shaking. Hebu mwambie mtu, our God is a God of shaking. Kama huyo hataki, mwangalie mwingine. Our God is a God of shaking. Hey. Yesu Anakufa, kulikuwa na nini? Kulikuwa na nini? Tetemeko la ardhi. Kulikuwa na nini? Tetemeko. Na ametuambia hapa ili vile vitu ambavyo haviwezi kutetemeshwa vikae. Yesu alipoenda kuzimu akakaa pale siku ngapi? 3. Alipokuwa anafufuka kulikuwako na tetemeko la ardhi. Biblia inasema makaburi za waliokuwa wamekufa zikatikisika, wafu wakafufuka. Biblia inasema walionekana wakitembea katika njia, katika mitaa. Ni nini hii ambayo ilitetemesha kaburi na Yesu akafufuka? Kisoma Warumi 8 mstari wa 11 inasema ikiwa Roho wa Mungu aliyemfufua Kristo kutoka kwa wafu. It is the power of God that shook the earth and Jesus came up. Naongea kuhusu divine shaking, kutetemeka kwa kiungu. Biblia inasema ahadi za Mungu ni za kweli na ni amina, ahadi zote zilizoko ndani ya Kristo zote. Here he is promising to shake not only the earth and even the heavens once more. Yesu alipofufuka kutoka kwa wafu, kabla hajafufuka alikuwa ameahidi wanafunzi wake katika Matendo ya Mitume sura ya 1 mstari wa 8 ya kwamba nanyi mtapokea nini? Mtapokea nguvu atakapowajilia Roho Mtakatifu. Na ndiposa unaona mahali popote mitume walipokutanika baada ya Yesu kufufuka, hasa baada ya Pentekoste. Soma katika Matendo ya Mitume sura ya 2 kuanzia mstari wa 1. Utaona walipokutanika mahali pale Yerusalemu, walipokuwa palitikisika. It is my prayer today that we experience a shaking. Bwana asifiwe. It is my prayer today that we experience a shaking. Kusudi wanafunzi walingojea wapokee nguvu za Mungu, na walipopokea nguvu za Mungu, soma Matendo ya Mitume sura ya 2 kuanzia mstari wa 1 kuendelea, utaona mahali walipokuwa palitikisika, na nguvu za Mungu, ndimi za Roho Mtakatifu zikawakalia wote, wote wakanena kwa ndimi, wote wakanena lugha mpya, wote wakawa na nguvu. Unaona hata Petero alipotoka hapo nje ya ukumbi alihubiri, watu wakaokoka, watu elfu kadhaa. Wale waliokuwa wanawasikiza, when they were praying in tongues, they were different languages from different nationalities. Kila mmoja akasikia walichokuwa wanaongea kwa lugha yao. Naongea kuhusu kutikiswa kiroho. Bwana asifiwe. Na kunapokuwa na kutikiswa kwa kiroho, vile vitu vya kutikiswa vinatikisika, ili vile vitu ambavyo havitikiswi vinakaa. Bwana asifiwe. Vinakaa. Wakati walipojawa na Roho Mtakatifu, akina Petero ambao walimkana Yesu kwa kuwa waliogopa kuuawa, baadaye unaona Petero Wanasema kama ni kusulubiwa, nisulubisheni miguu ikiwa juu, kichwa chini. Yaani uoga umeondoka. Uoga ukitikiswa watikisika. Bwana asifiwe. Petero ambaye alikuwa si msomi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Aliongea kiasi ya kwamba wanasema hawa watu wametoa hii elimu wapi? Ujinga unapotikiswa unaondoka. Vitu vya kutikiswa, vile vinavyoweza kutikiswa kwa nguvu za Mungu, zikitikiswa zinaondoka. Vile ambavyo si vya kutikiswa vinafanya nini? Vinakaa. Wacha nijihubirie, utapata tu nikiwa naendelea. Bwana asifiwe. Huyu Roho Mtakatifu ambaye alifanya nyakati tofauti tofauti watu wa Mungu wakikutanika mahali walipokuwa panatikisika. Kwani huyu Roho wa Mungu ni nani? Roho wa Mungu ni msaidizi. Roho wa Mungu ni nguvu za Mungu. Roho wa Mungu ni mshauri. Roho wa Mungu anakutia nguvu kwa ajili ya kuendelea na huduma. Roho wa Mungu anamtukuza Mungu. Roho wa Mungu anahukumu ulimwengu kuhusiana na dhambi. Ukisoma Yohana 16 mstari wa 8 hadi wa 11. Roho wa Mungu anashawishi mwenye kusikiza. Roho wa Mungu anashawishi mwenye kusikiza ujumbe. Na ndio kusudi, kwa mfano leo naweza kuwa naongea yale nayoongea, lakini from the same same scripture unakuta mtu anapona. The same same scripture utakuta mtu anasikia kuhukumika kuhusiana na jambo labda amefanya kinyume na mapenzi ya Mungu, hata bila kuongea hayo ambayo ameyafanya. It is the work of the Holy Spirit of God. And he is the shaker. He is the one that when we embrace, when we allow the Holy Spirit of God to fill us, even our services change. Even our relationship with God changes. Because in the natural, the things that are natural, they are temporal. Vile vitu vya ulimwengu huu, vile vitu vya asili ni vya muda, na hivyo vitu kwa uweza wa Roho Mtakatifu, kwa uweza wa Roho Mtakatifu, hivyo vitu hutikisika. Hivyo vitu kwa uweza wa Roho Mtakatifu hutikisika, hivyo vitu hutikisika. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Vile vitu vya ulimwengu huu ambavyo ni vitu vya muda vinapokutana na nguvu za Mungu. Elewa neno la Mungu hapo Waibrania anasema hapo 12 mstari 29. Biblia inasema kwamba Mungu ni moto ulao. And that is why unaona mitume walipokutanika mahali popote katika kanisa la Antiokia, walipokutanika nguvu za Mungu zilikuwa pale, wakaongeleshwa ya kwamba waachilie Paulo na Barnaba waende. Walipokutanika akina Petero walipochapwa kwa ajili ya kuhubiri Injili, walipoenda wakaelezea wenzao habari mbaya zile ambazo waliweza kufanyiwa, wakachapwa na wakaambiwa wasihubiri neno, wasihubiri kwa jina la Yesu. Wakasema ni juu yenu kuamua, lakini sisi tutahubiri kwa jina hilo. Walipokutanika na wenzao, mahali walipokuwa palitikisika, nguvu za Mungu zikawa juu yao, wakahubiri tena. Ni kwa maana uoga umetikiswa na umetikisika, wakapata ujasiri. Neno la Mungu linasema hatujapewa roho ya uoga, bali tumepewa roho ya nguvu na ya upendo na ya akili timamu. Katika kutikiswa kwa kiungu, yale mambo ya asili yanatikiswa na yale ambayo ni ya kweli, ni ya Mungu, yanadumu. Bwana asifiwe. Na ndio kusudi asubuhi ya leo nimesikia kuhimizika ya kwamba tuangalie, tukaweze na hata kuomba Mungu ya kwamba Tukaweze kuwa na kutikiswa. Haya, Bwana asifiwe. I desire a shaking this morning. Kwa maana Mungu ameahidi atatikisa ulimwengu huu, atatikisa dunia hii. Ni kweli wakati wana wa Israeli walipokuwa wanakutana katika mlima, mlima ulitikisika na yale mambo yaliyokuwa ya kawaida yanaondoka, watu wanabakia katika kumcha Mungu na kumheshimu Mungu, na kunakuwa na mabadiliko. Without the shaking of God, without the shaking, without divine shaking, watu hawawezi kubadilika. Bwana asifiwe. Kanisa linakosa kuadhibu ulimwengu ni kwa maana hakuna kutikisika kwa kiroho. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna maandiko nataka tuyasome. Kuna maandiko nataka tuyasome katika Hagai. Katika Hagai sura ya pili. Hagai chapter 2. Haggai chapter 2. Then I want us to have an experience of shaking. Haggai chapter 2. There is no way. Lukewarmness in the church is as a result of lack of shaking. Bwana asifiwe. Uvuguvugu ambao unakuwa katika kanisa la sasa ni kwa sababu ya kutotikiswa kiroho. Naona vile umenyamaza vizuri. Nasema uvuguvugu ambao uko katika kanisa la leo ni kwa sababu ya kutokubali kutikiswa kiroho. Wacha niregelee. Kanisa la sasa limempuuza Roho Mtakatifu, na ndio kusudi waweza kuona watu wanazini tu na hata wanahubiri and nobody is sensing anything. Watu wanaweza kuasi kabisa, rebel the church, and they are there and nothing is happening. Even the minister does not understand and nobody understands. But today, it is my prayer, and I want us to experience a shaking this day. Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu anatufundisha kweli yote. Haggai chapter 2 verse 7. Maana Mungu wetu ni Mungu wa ahadi. Haggai chapter 2 verse 6 and 7. Kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, mara moja tena na ni kitambo kidogo tu, nami nitazitikisa mbingu hizo na hii nchi na bahari na nchi kavu. Nami nitatikisa mataifa, na vitu vinavyotamaniwa na mataifa yote vitakuja. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. In the shaking, the things that you desire, the things that are desired, they come. Bwana asifiwe. Nataka uangalie analogy ya mti. Mti ambao uko na matunda na yako juu kule. Kama huwezi kupanda kuyachukua, unafanyaje? You shake. Na hiyo hayo matunda ambayo ulikuwa unayataka unayapokea. I'm talking about divine shaking. Bwana asifiwe. Divine shaking. Kutikiswa kwa kiungu. Ndio bado tunaongea hapo tu. Baraka zetu zote ziko katika ulimwengu wa roho. Baraka zetu zote ziko katika ulimwengu wa roho. Na usipo tikisika, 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 tikiswa kiroho, huwezi kuzipokea. Because it is spirit to spirit.
Spiritual things from the spiritual perspective, then zinadhihirika katika ulimwengu wa asili. Bwana asifiwe. Paulo na Sila walipokuwa gerezani, Paulo na Sila walipokuwa gerezani, Paulo na Sila walipokuwa gerezani, hawakuomba wafunguliwe. Simama kwa miguu yako, namaliza ibada, namaliza. Paulo na Sila, sitaki kukuweka. Paulo na Sila, ninajua sijasahau hiyo vitu yote, hivyo vitu vyote niko nazo. Bwana asifiwe. Paulo na Sila walipokuwa gerezani hawakuomba wafunguliwe. Walifanya nini? Biblia inasema waliimba nyimbo za sifa. Hawakuomba wafunguliwe. Hawakukemea maroho za kutuma na kujituma. Hawakukemea wale mapolisi waliowashika. Hawakukemea wakubwa wa gereza. Waliimba nyimbo za sifa za kumtukuza Mungu. Uwepo wa Mungu ukawa pale, kwa maana maandiko yanasema Mungu anakaa katikati ya sifa za watu wake. Nguvu za Mungu zikawa mahali pale, kwa sababu environment imetengezwa ambayo inaweza kusababisha kutikiswa. Vitu vinavyotamaniwa vikaja, wakafunguliwa bila kuweka apili. Wakafunguliwa bila kuweka apili. Wakapewa heshima ambayo hawangepewa, kwa maana mkubwa wa gereza tayari mwenyewe ametikiswa. Ametikiswa na nini? Na uwepo wa nguvu za Mungu katika gereza uliotokana na watu waliokuwa wamejawa na Roho wa Mungu wakiwa wanaomba. Hawako wanaombea mahitaji. They were ministering to God. Katika kutikiswa kiroho, Mungu huongea. Katika kutikiswa kiroho, Mungu hukutana na mahitaji. Katika kutikiswa kwa kiroho, uwepo wa Mungu wa pale. Katika kutikiswa kiroho, uoga huondoka. Katika kutikiswa kiroho, uchafu unaondoka. Katika kutikiswa kiroho, watu wanaishi maisha ya utakatifu. Katika kutikiswa kiroho, watu huwa na hofu ya Mungu. Katika kutikiswa kiroho kunakuwa na ongezeko. Katika kutikiswa kiroho kunakuwa na mabadiliko. Katika kutikiswa kiroho nguvu za Mungu zinadhihirika. Katika kutikiswa kiroho watu wanainua kiwango. Katika kutikiswa kiroho Mungu hukutana na mahitaji ambayo hujayaombea lakini unayahitaji. Katika kutikiswa kiroho Mungu ambaye ni moto ulao, kile ambacho si cha Mungu kinachomeka. Kwa maana ukisoma Waebrania 1 mstari wa 7, neno la Mungu linasema ya kwamba Mungu hufanya malaika zake kuwa miale ya moto. Mungu anafanya malaika zake kuwa upepo. Unapokuwa katika uwepo wa Mungu wa kusababisha mahali ulipopatikisike, Mungu anajidhihirisha katika kutikisika. Katika kutikisika kiroho, ndoa zitathibitika, itakuwa hakuna udanganyifu. Katika kutikisika kiroho, kutakuwa na uaminifu katika kazi ya Mungu. Bwana Yesu aliahidi ya kwamba siku za mwisho atamimina Roho wake juu ya wote wenye mwili, ya kwamba watoto wetu watatabiri, watoto wetu wataona maono, vijana wetu wataona maono, kwa watumishi wa kike na wa kiume watatabiri. Oh, ni maombi yangu asubuhi ya leo, tukaweze na hata kuona Bwana, tukaweze kuhisi Bwana akitikisa hapa mahali. Ninajua kuna mahitaji, lakini singependa tuombee hayo mahitaji. Nataka tuwe na ajenda moja peke yake, kama vile Bwana amesema Ya kwamba atatikisa mbingu tena, atatikisa bahari tena. Hii itafanyika namna gani? We have to create an environment for the shaking. Bwana asifiwe. It is you who creates the environment. Ni wewe unatengeza mazingira, ni wewe unatengeza hayo mazingira kwa ajili ya Mungu akaweze kutikisa. Siku ya Pentekoste walijawa na Roho Mtakatifu, wakanena kwa lugha. Elewa, kuna lugha za malaika, kuna lugha za Mungu. Angels are ministering spirits. They are able to minister to you. They are able to minister to you. Yesu alihudumiwa na malaika. Petero alitolewa gerezani na malaika. Paulo na Sila walitolewa gerezani na malaika. Watu kama akina Yakobo walihudumiwa na malaika. Angels spoke to them. It is my prayer that by the shaking, the divine shaking, that angels will minister to you. Angels will minister to you. Angels will minister to you. La kurianda basete la bashala la. Unauliza, nitatengezaje hii environment? Wakati Paulo na walimu wengine wakiwa katika kanisa la Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Kuna wakati mwingi watu tunajisumbua na mambo mengi. You just need to create an environment for divine shaking. Haichukui muda kutengeneza environment ya namna hiyo. Jambo la kwanza ni kumwambia tu moyo, Bwana, niko tayari, na kumwalika Roho Mtakatifu aweze kukuja. Yesu alisema nitawapatia Roho Mtakatifu nyakati za mwisho. And God is promising shaking. When God shakes the heavens, even principalities by the power of God, they become La sheda la bosa kariale boje la balazia tatalabo rikeshe la baboya talaboza. Huenda ikawa umejazwa na Roho Mtakatifu, haina shida. Akina Petero pia walikuwa wamejazwa, lakini walipokutanika na wenzao pia wakajazwa tena. You can live a life of continuously being filled. Na moto wa Mungu kila wakati unawaka ndani yako. Huwezi kukondoni uchafu, huwezi kukondoni uchafu, huwezi kukondoni uchafu ukiwa moto wa Mungu unawaka ndani yako. Ni maombi yako, because our God is not once. Several times he's talking about shaking, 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 shaking. And when you are shaken, you cannot remain the same. Huwezi kubakia vile. Wale watu unaokaa na wao hawawezi kubakia vile. Mtu anayetikisika, vitu ambavyo amezishika zinamwagika. There are things that you are holding to, but it is my prayer that God shakes you. Hizo vitu ziondoke. Bwana asifiwe. Hujachoka kunena, kila wakati huwa unanena, na uliahidi zawadi ya Roho Mtakatifu, na kuomba Bwana Yesu unijaze na Roho Mtakatifu, ili Bwana vitu ambavyo mataifa wanavitamani vikaweze kuja kwangu. Jambo la kwanza, ukanitakase, ukanisafishe na udhalimu wote, ili Bwana niwe chombo ambacho kiko tayari kwa kazi yako. Roho Mtakatifu nijae sasa. Roho Mtakatifu nijae sasa. Unaweza kufungua kinywa chako kanena kwa ndimi, waimbaji wanapoimba huu wimbo, unastahili sifa,